Karibu tena katika kipindi pendwa cha ushauri wa mapenzi. Na katika kipindi hiki basi tunakutana hapa kuelezeana visa ambavyo vinagusa maisha ya watu moja kwa moja, alafu tunapeana ushauri ili mradi kuweza kutengeneza furaha nyingine mara baada ya kupitia changamoto. Leo nakuletea kisa hiki hapa cha askari ambaye stori yake inaanzia hapa ya kwamba yeye anasema ni askari ambaye alienda kuitumikia nchi yake katika mataifa ya nje, kwa maana ilikuwa na operation maalum ya kwenda kusaidia kuweka sawa amani katika mataifa ya nje. Aliweza kukaa nje ya nchi kwa takriban miaka 3, lakini katika kipindi chote hiki ambacho yupo nje ya nchi aliendelea kuwasiliana na familia yake vizuri tu, na pia alikuwa anatimiza majukumu yake kama baba, kwa maana ya kuisaidia familia kuweza kupata mahitaji ya msingi. Kwa hivyo katika swala zima la pesa, basi anasema mke wake hakuwa na tatizo nalo kwa sababu pesa ilikuwepo. Mwisho wa mwezi alikuwa anaenda anatoa mshahara anafanyia matumizi yake. Lakini mara baada ya kumaliza operesheni yake, Mwamba anasema aliporejea nchini, siku ya kwanza kufika nyumbani akashangaa kumkuta mke wake ana mtoto mdogo. Ilibidi iwe ni taarifa ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu kwanza alimwacha mke wake hana mimba, lakini pili, katika kipindi chote cha miaka 3 manake walikuwa hawajakutana kimwili. Lakini aliporudi akakuta mtoto, akawa anajiuliza huyo mtoto ni wa nani? Maswali mengi yalimfanya aweze kupata hasira, lakini wakati anatafakari na kufikiria kitu gani afanye, mke wake akampigia goti akamwambia, sikiliza mume wangu, naomba unisamehe sana, na mimi nipo tayari kukueleza ukweli juu ya nini kimetokea katika mahusiano yako. Ni kweli pindi ambapo ulipoondoka uliniacha sina mimba kabisa, na umekaa nje ya nchi kwa uaminifu wote kwa miaka 3, lakini mimi ni binadamu. Wakati ulivyoondoka shetani aliweza kuchezea imani yangu. Kuna kijana alikuwa anakuja hapa kwa ajili ya kusaidia mambo fulani ya kifamilia, lakini mwisho wa siku tukajikuta tumeingia katika penzi, na mwisho wa siku tukaingiliana, na baada ya kufanyika tendo hilo ndipo amepatikana mtoto huyu. Kiukweli sina neno lingine zaidi ya kuomba samahani, na ninaomba sana unisamehe mume wangu, kwa sababu nilitambua ya kwamba ni kosa, na huyo kijana tayari nimeshaachana naye muda mrefu. Please, naomba sana unisamehe. Mwamba akamtazama sana yule bibie, akawa anajiuliza nifanye nini niweze kumfukuza pamoja na mtoto wake, lakini kama nitamfukuza bado ninampenda mke wangu, na of course nimekaa sana nje miaka 3, kiukweli kuvumilia kitu hiki ni kigumu sana. Je, nitafanya nini? Lakini wakati anatafakari haya, siku moja akiwa mtaani akakutana na Mr. fulani hivi, kijana wa rika lake kidogo, lakini inaonekana umri wake pia ni mkubwa. Lakini walipokutana, jamaa akamuita kidogo, akamwambia, sikiliza ndugu yangu, najua wewe ni mwanamume mwenzangu na haya ni maisha tu, na mimi pia nafanya kazi kama hizo ambazo unazifanya. Sasa ndugu yangu, pale nyumbani kwako mke wako yule mtoto wa mwisho ambaye umemkuta pale, kiukweli ile ni damu yangu. Sasa kama kibinadamu tu kama inawezekana, basi mshawishi mke wako aweze kunipatia mtoto wangu, alafu nyinyi muweze kuendelea. Bwana, hebu tuambie katika kisa hiki kama ungekuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani? Umerudi nyumbani, umemkutana na mke wako katika mazingira kama hayo. Of course amekuomba msamaha na amekuelekeza kila kitu ambacho kimetokea, alafu mwisho wa siku unakuja kukutana na yule mlengwa sasa ambaye amefanya tendo hilo, alafu anakuambia kabisa ya kwamba sasa anahitaji mtoto wake. Je, ungekuwa wewe ungefanya nini? Bwana, hii ni changamoto na ni ngumu sana kuifanyia maamuzi, na ukikurupuka unaweza ukajikuta unapata maumivu ya milele. Mimi tu niseme unapopitia changamoto kama hii, jambo la kwanza, hebu mshirikishe Mungu wako aweze kukupatia majibu. Kwa imani yako piga goti chini, omba sana ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kupatia fikra, ujasiri na busara ya kuweza kutatua changamoto kama hizi. Lakini hii kama inanitokea mimi, unajua binadamu kila mmoja ana namna ambavyo anaweza kuyachukulia mambo. Unaweza ukamsamehe, lakini ule msamaha ambao unautoa Unaweza kesho ukawa majuto katika maisha yako. Yaani kuna wakati unaweza ukamsamehe mtu, lakini ndani ya nafsi yako ukaendelea kuungua. Sasa ule muunguzo wa moto ambao unaupata pale inakuwa ni hatari zaidi kuliko kuendelea kuishi naye. Kwa hivyo unaweza ukamruhusu akatoka katika mazingira yako kwa maana ya kumwacha. Lakini pia ukisema umwache bado ni mama mke wako, bado unampenda, lakini pia umezaa nao watoto wengine, ukiacha yule wa mwisho ambaye amepatikana nje ya ndoa kutokana na huo muda mrefu ambao mmepitia. Kwa hivyo kwa mimi upande wangu nitamsamehe, lakini mara baada ya kumsamehe huyu mtoto wa mwisho anatakiwa arudi kwa baba yake, no matter what. Hata kama huyu mwanamke anampenda vipi mtoto wake, lakini as long as tayari kuna mtu mwingine ambaye bado anamhitajia yule mtoto na inawezekana kabisa hatoleta utulivu katika ndoa, basi mwamba ni kumsamehe tu mke wako, kisha kumrudisha mtoto kwa baba yake, kwa maana mama amrudishe mtoto kwa baba yake. Lakini hapa ugumu huwa unakuwepo hapa, lazima tuambie sana ukweli. Unajua wanawake wengi, sisi tuseme ni udhaifu wetu wa kibinadamu, kwa sababu hapa haya matukio huwa yanatokea sana. Unakuta mwanamume anakusamehe vizuri, anakuambia bwana, nimekusamehe, tunaendelea kama kawaida, huyu mtoto mrudishe kwa baba yake, fine. Mara baada ya mtoto kurudi kwa baba, mawasiliano yanaanza kurudi sasa kati ya mwanamke na ule mchepuko ambaye umepelekea matatizo yote haya. Mawasiliano haya yanaporudi kwa kigezo ya kwamba nataka nijue mtoto wangu ana hali gani. Hapa ndipo utata unapokuja. Nataka nijue mtoto wangu ana hali gani. Kwa hiyo mwisho wa siku anaanza kutengeneza mazingira ya kuendelea kuwasiliana na yule baba ambaye ni mchepuko, na mwisho wa siku wanakutana kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto wake. Wanapokutana huko, ngono lazima ifanyike. Kwa hivyo usipokuwa makini pia unaweza ukajikuta unaingia katika penzi la kushare milele, na ni kitu ambacho kiukweli ni kigumu sana. Kwa hivyo kama unaamua kumsamehe, tengeneza mazingira magumu sana ya kumbana na kupima uaminifu wake, na utakapoona ya kwamba uaminifu wake ni mchache, kumwacha mwanamke wa namna hiyo ni bora zaidi kuliko kuendelea kuishi na bomu ndani ya nyumba. Huu ndio ushauri wangu. Lakini je, kwa wewe ambaye umesikiliza kisa hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho, hebu tuambie unamshauri nini askari huyu na afanye nini katika hii changamoto ambayo yuko nayo? Mwanamke amepigwa mimba, kamkuta ana mtoto tayari, alafu baba wa mtoto anakuambia anahitaji mtoto wangu. Je, utafanyaje? Utamwacha mke wako kwa maana ya kubakia tu mwenyewe ule watoto ambao uko nao, au utamsamehe? Lakini je, utamwekea condition gani ili mradi kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa mwaminifu kwa upande wako? Bwana, hii ni simulizi nzuri na nitakuwa nakuletea visa vya namna hii, lengo tuweze kujifunza, alafu tunapojifunza basi tuweze kubadilika kutokana na maisha ambayo tuko nayo. Lakini jambo la mwisho, ndoa yoyote inahitaji uvumilivu, na moja ya uvumilivu ni pale ambapo unakuwa mbali na mpenzi wako. Yaani kipimo cha uvumilivu ni uaminifu. Hiko ndio kipimo kikubwa sana cha uvumilivu. Uko mbali na mpenzi wako, una hisia kali, unatamani kufanya ngono, lakini wa kufanya naye kwa maana ya mume wako au mke wako hayupo. Je, unawezaje kupambana na kukabiliana na changamoto hiyo? Hapo ndipo uvumilivu wa mwanamke au mwanamme unapimwa kwa kigezo cha uaminifu. Tukutane katika makala ijayo. Usisahau tu kusubscribe.